Sisi Wanangereiani tuna shida ya maji kwa muda mrefu. Kijiji ni kikubwa sana, maeneo yake ni mapana, wananchi wanateseka, mifugo wanateseka, watoto wa shule wanateseka, wananchi tunachanga chakula, watoto hawali chakula, hatimaye watoto wetu hawapati elimu ya kutosha kutokana na njaa pale shuleni, na wengi wanatoka mbali. Na kijiji chetu tuna wanyama wakali wabaya, na maeneo yetu ni ya mapori, watoto wetu wanateseka.
Kwa majina naitwa Esther Yohanes, naishi kitongoji cha Madukani. Tumesahau barabara ya Ngobeni. Kipindi ya mvua tunateseka sana kusafiri kwenda mfano Donyosambu, tunakuta tunakwama kwa mambo ya biashara, na sisi ni wanawake natakiwa tusafiri mara kwa mara. Hivyo basi ningeomba mkuu wa wilaya aiangalie hiyo barabara kwa umakini, kwa sababu ndio inayoingiza kipato hiki ya kijiji hiki.
La maji na maji yanayopatikana ni 25% kwa watu kwa kijiji ambayo ina vitongoji 8 na jumla ya watu tuna watu wasiopungua 7,000, lakini upatikanaji wa maji ni 25%, na kwamba wananchi wanataabika vya kutosha na tunakwama hata kwa miradi ya maendeleo. Kwa kweli swala la maji na wagharimu wananchi muda pamoja na rasilimali fedha. Ili uweze kujenga hapa, ukitaka kujenga lazima ununue maji lita 4,000, unalipa shilingi 100,000. Na ukiagiza maji kutumia guta unaletewa lita madumu 30 unalipa 30,000, kwa maana lita moja ni shilingi 1,000. Maji ni kikwazo na wananchi wanaumia vya kutosha. Tunataka tukuombe kwa sababu tunafahamu wazi kwamba serikali imetupa mradi, tena ni mradi mkubwa usiopungua bilioni na milioni 700 kama tulivyoelezwa na kama tunavyoona.
Yes.
Lakini mwenendo wa mradi kwa kweli mradi
Ukifanya kwenye maji, maji yawepo. Tena tunajenga miradi ya maji, tunaweka na marambo kwa ajili ya mifugo, kwa sababu mifugo ndio mashamba yetu, mifugo ndio biashara zetu, mifugo ndio mtaji wetu. Lazima tunapoleta mradi wa maji, bomba unafungulia kwa ajili ya kunywa, lakini pia kuna maji kwa ajili ya mifugo, na kwenda kubanana na mkandarasi, maji yapatikane hapa. Lakini ndugu zangu, kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, mmejionea anavyofanya kazi vizuri katika mkoa wetu na kwenye wilaya yetu. Amenituma niwape salamu kwamba msiwe na wasiwasi, ulinzi umeimarika, miradi ya maendeleo inaendelea kuja, na kwa kweli mahali mlipo, yeye yupo, mimi nipo. Kuna jambo lolote anafika kwa wakati. Hata ili ambalo nyinyi mmezungumza kuhusu swala la vitongoji vimekuwa vikubwa, vina idadi ya watu wengi, na sasa hivi kijiji hichi kimekuwa na idadi ya watu karibu 7,000, na mwenyekiti wa kijiji amezungumza hapa kwamba tayari si tulishaweka mchakato, na mimi nitakaa kwenye kamati ya ushauri ya wilaya tupitie vizuri vile vigezo, masharti, tuone namna nzuri ambayo tunaweza tukapata kijiji kingine. Tunaweza, lakini kwanza tupitie masharti tuyaone namna nzuri, ili tuweze kuona huko mbele tunakwendaje. Tunachotaka ni kusogeza huduma karibu na watu, hicho ndo tunachotaka. Mtu asitembee umbali mrefu kwenda kuhangaika na shida. Kwa hiyo kunakuwa na michakato. Niwaambie ndugu zangu, mi napenda kuambia ukweli, ndio maana niko na Malaigwana. Lazima tuambizane ukweli. Huwezi ukatamka tu leo mkakaa kama hivi mkasema tunataka tugawe kijiji. Sio hivyo. Viko vigezo vilivyowekwa. Je, idadi ya watu wanaotakiwa kuwa na kijiji, kuanzisha kijiji ni wangapi? Tuone wapo. Je, miradi ile ya maendeleo iliyoko kwenye hilo eneo tunapotaka tuwe na kijiji, zahanati ipo, elimu ipo, barabara ipo na huduma zingine, ili tuweze kugawa kwenye hayo maeneo. Hayo ndio tunayoyataka leo. Hii ni kizuri sana hichi kijiji, kina utulivu, amani ni kubwa.
Lazima tuisimamie amani iliyoko hapa. Na mimi Wamasai nawakubali sana na nawapenda sana. Yaani ulinzi mnasimamia-wenyewe, hakuna wa kutuvuruga hapa. Mtu ambaye hapendi kuwa na utulivu na amani hapa kwetu hana nafasi, akae huko. Si tunataka mifugo yetu iwe na utulivu, hamna mtu wa kudokoa. Tunataka mtu akiacha pikipiki kama pale ameisahau, kesho uikute. Tunataka mama akisahau sufuria pale nje, kesho aikute. Tunataka mama akiacha nguo yake pale, kesho aikute. Huo ndio uungwana wa kuishi kwa watu wanaopendana, wanaofanana, wanaosikilizana na wanaowaheshimu malaigwanani. Hayo ndio tunayoyataka. Kazi yetu sisi kwenda kusimamia, tuone namna nzuri ambayo tunaweza tukaleta maendeleo hapa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha kwa ajili ya miradi ya hii mnayoiona ya REA, miradi ya umeme, na nina imani umeme hapa umefika. Kazi ambayo ipo kwa sasa ni umeme uende kwenye vitongoji, kila kitongoji kiwe na umeme, na hiyo ndio kazi ambayo ifikapo mwakani sisi tutakuwa tumetimiza 100% ya umeme kwenye vitongoji. Sasa hivi kila kijiji kinapaswa kuwa na umeme na vijiji karibu vyote hapa vina umeme. Sasa tunasambaza kwenye vitongoji ili mpate huduma, ili mtu akiamua kujenga nyumba anataka kuweka